Sasa mtu akisema tumeacha kutekeleza kwenye gesi, kwa kweli ndo hayo tunayosema kwamba labda kuna watu wanataabika kidogo na haya mambo yanayoendelea. Lakini tunayo Kinyerezi 3, tutauanza huu mradi pia kuutekeleza, ni gesi, na tuna mradi wa Kinyerezi 4 pia utakuwa gesi. Sasa tunaposema tunakwenda Stieglers, kwanza mtu asipotoshe kwamba tumeiacha gesi, si kweli. Kuna miradi mingi hata kule Mtwara gesi itatumika kuzalisha viwanda na umeme pia vile vile. Sasa tunakwenda Stieglers kwa sababu za kitaalamu, na ndio maana hapa wanasiasa wangekaa tu pembeni waruhusu watu wafanye kazi yao. Cha kwanza, duniani kote ukiwauliza wanasayansi wowote wa masuala ya uzalishaji wa umeme, watakwambia umeme wa kwanza rahisi kuuzalisha ni umeme wa maji. Kwa sisi kama Tanzania na tukiwa serikali inayozingatia maoni ya kitaalamu, hatuwezi kutozingatia maoni hayo ya wataalamu. Umeme wa maji ni rahisi kwenye kuuzalisha na ni rahisi vile vile kwenye hata matengenezo ya mitambo. Kwa mfano, ukiuliza wataalamu wanaojua vizuri umeme, ukiacha sasa ndugu zetu hao wengine wanaotaabika, umeme wa gesi kwenye mitambo ukarabati unazidi mara 30 gharama ya kutengeneza mitambo ya umeme wa gesi inazidi mara 30 ya gharama ambayo utaitumia kwenye kukarabati tu mitambo ya umeme wa maji. Kwa hiyo ndio kwa kweli sisi kama serikali, yes, tunawekeza kwenye gesi kwa sababu tunayo na itasaidia kuongeza umeme kwenye gridi, lakini vile vile tunatambua kwamba tuna vyanzo vingine vya maji hatuwezi kuviacha. Labda nafikiri kwa muktasari tu hiyo inatosha kuonyesha kwa nini hatutaacha kuwekeza kwenye hii Stieglers.